Napendaga kudeka na kupendwa na wewe, afu mapenzi yangu hakuna meleka, mgongoni nitakubeba, nipende nitakupenda, utachoka mwenyewe. Oh, nyanga, nyanga, sijiwezi nyanga nyanga, nimekufa nimeoza niko nyanga nyanga, ah, nimezima nyanga nyanga, oh, nyanga nyanga.
Hatari sana.
Mimi nafia kasrini bwana.
Kwa hiyo hii mbona unaimba kwa hisia sana? Unasemaje kwamba ulikuwa umeandika?
Tunashindwa kuamini ujue bwana.
Amna kama kitu unafanya kwa kumaanisha. Mimi mziki ndo kazi yangu pekee.
Kwa hiyo ulikaa tu ukasema ngoja nikaipiga, ukaenda ukairekodi ikapanda.
Yes, nikarekodi, tukafanyia process.
Na beat nani kaweka hii?
Hii biti
Maana kuna vile vingoma viwili pale. Ta, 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 ta.
anaitwa Vadi Vanga.
Wewe ndio ulichagua au yeye mwenyewe ndo akasema ngoja nikuwekee?
Alinigea biti tatu tofauti. Kwa nikaichagua hii moja.
Kwa nini?
Niliona ndo yani naielewa. Unajua kuna vitu vinavyokaa vingi, hata mahusiano. Kuna wengine kwa mwanaume mmoja hawezi. Na katika wanaume zake wote kuna mmoja anampenda sana, hata wanaume hivyo hivyo.
We unaweza?
Katika wanawake zake mimi siwezi. Lakini kwa sasa hivi mwenyewe unaona bwana. Au kwa sababu tu ni mimi unaniona.
Mimi sioni.
Ukichunguza sana kwenye habari ya mahusiano kwa sasa hivi uongo umekuwa ni mwingi sana.
Kweli na nyinyi wasanii mnachangia sana kutudanganya.
Kwa mimi sio muongo.
Yaani mnasaidia mnawasaidia watu kudanganya. Kwa mfano wewe huu wimbo wako, tuchukulie mfano, mtu ana wanaume watatu, anawatumia wimbo wako wote, kila mmoja kwa wakati wake.
Kwa sasa hivi. Ndio. Jamani. Sasa huo ujambazi.
Kwa hiyo hii una mpango wa kuja kutoa EP, unaweza mpango wa kutoa album au kitu gani kinaendelea? Nini mipango yako?
Nakwambia Salim na nyimbo moja hiyo hatari sana.
Hiyo ndio nataka kusikia sasa.
Baada ya hiyo ndo tunakuja kutoa EP. Hiyo mipango ipo. Namshukuru Mungu ambao wako nyuma yangu wananisapoti, japo si kwa hela lakini kwa maneno, kwa tunasapotiana. Bwana natakiwa shilingi ngapi, inabidi tuzunguke huku tufanye hivi. Nashukuru Mungu ambao niko nao karibu hawajaniweka nyuma kwamba tunamsaidia, lakini kwa hiyo hiyo mipango ipo, lakini baada ya hiyo nyimbo nyingine inayofuata, hiyo inayofuata baba.
Bala, unaweza kutuambia jina au bado mapema?
Tupe exclusive bwana.
Kama hamjakubaliana usituambie, lakini
Hapana, hatujakubaliana, lakini ndio project inayofuata.
Kwa hiyo tuisubiri kwa hamu sana.
Hiyo balaa hiyo.
Okay.
Sasa Shami, unapata changamoto gani labda kwenye mziki kama msanii wa kike?
Kiukweli changamoto ziko nyingi. Sasa inafuatana na wewe nafsi yako iko vipi. Kuna wengine changamoto zinafanya unafanya vitu vingine visivyostahili. Lakini mziki una changamoto nyingi. Kwa mfano kama hivi nimeachia nyimbo, nyimbo inatakiwa isambae, ufanye challenge, ufanyaje. Kwenye challenge pia unakutana na changamoto, kama hujiwezi unakuta nyimbo unakaa nayo tu ndani, umeiacha kama hujaiachia. Ndio tunashukuru Mungu pia ametuletea kina Salim, kina wewe mama yangu mnatusapoti. Tunashukuru Mungu, ila changamoto zipo na tunapambana nazo.
Kama zipi sasa?
Kama hivyo kusambaza nyimbo. Pia unaweza kumfuata mtu akamwambia bwana mimi nina ile ili asikusaidie. Pia ni moja ya kumkatisha mtu tamaa. Anaweza kukusaidia lakini hataki kukusaidia. Maybe anakuambia mimi nataka kiasi fulani. Na mimi ukiangalia kipato changu hakijitoshelezi, sina manager, sina kusema hii shika hii milioni kafanye labda video, najitafuta bado. Kwa kiniambia nataka 500,000. Itabidi nikuangalie vizuri. 500,000 basi ngoja nikajitafute. Kwa hiyo mimi changamoto yangu kubwa, nafikiri ni bado sijapata wawekezaji.
Sasa kwa mfano ukienda kwa mtayarishaji wa muziki, producer, akakupa beat, ile beat unanunua?
Yes. Kwa mimi nashukuru Mungu, njia nilizopita kidogo zinanisaidia. Na nafahamiana na watu wengi kutokana na nilipotokea. Unajua tulitokea Mkubwa na Wanawe. Kuna wale watoto walikuwa wanaitwa Salam TMK, nawakumbuka.
Nakumbuka mimi nimekuja mpaka kule.
Ehe, yule Safeti ndo mimi. Kwa hiyo kulingana na vile tayari tulikuwa tushatolewa, tunajulikana. Mimi ile ilinitengenezea njia rahisi. Yaani baadhi ya njia huwa napita tu, kwa mfano hivi nikienda studio wananielewa.
Mimi ninachokifanya mara nyingi studio huwa nahakikisha nalipa umeme, lakini pia nazingatia chochote ambacho nakuwa nimebarikiwa na sababu jamani familia hiki na hiki hiki. Lakini kwa bado sijaenda kwa maproducer wakubwa. Ila wote ninaokutana nao ni huwa mara nyingi ni familia yangu.
Kwa nini ulibadilisha jina sasa?
Jina mimi nilibadilisha
Kutoka Feti na maana yake mimi
kutokana na upepo. Kwa sababu mimi nilivyoitwa Feti walikuwa wananiita Feti Kalumbu. Ikatokea nikafanya kwanza kazi na Kala Jeremiah, lakini nilitumia ile ile Feti. Nikaja nimefanya na Nay wa Mitego inaitwa Mungu Yuko Wapi. Ukatokea ushauri wa watu wengi na wakanipa sababu kwamba una kila sababu ya kubadilisha jina. Na aliyenibadilisha jina alikuwa ni Nay wa Mitego. Akaniambia hii nyimbo tunaiachia, nyimbo tunaiachia lakini unatakiwa uchange jina.
Rais wa kitaa.
Kwa hiyo sikuwa na kipingamizi na ukizingatia Nay, na Nay mimi ni babangu mdogo.
Nani alikupa jina sasa? Nay mwenyewe? Ala. Mwambie mbona ananikimbia sasa, mwambie ba mdogo.
Baba mdogo, mbona unamkimbia Salim Kikeke?
Mwambie aje tupige story hapa. Kwa hiyo yeye ndo akasema basi tutakuita Shami.
Ataita Shami. Kwa alivyoachia nyimbo yake na jina rasmi ndio ikajulikana hiyo kwamba Shami.
Shami. Shami maana yake nini sasa? Jina limetoka wapi?
Kwa kweli sikupata nafasi ya kumuuliza.
Ah, ba mdogo ana maswali mengi sana ya kujibu.
Aliniambia tu sikupata nafasi ya kumuuliza, aliniambia utaitwa Shami. Shami ni zuri, linaendana na wewe kwenye muziki wako, na kina Shami hawako wengi, sijawahi wasikia. Wasanii wa kike unajua wako wengi, lakini kufika mjini.
Yeah. Kwa sababu Feti wapo. Na sasa Twanga Digital inakuwaje unapofanya kazi huko?
Ndio maana nikakwambia Salim, mimi maisha yangu ni muziki. Ajira iliyoniweka Dar es Salaam ni muziki peke yake. Mimi naimba Twanga, Digital naimba na ninafanya kazi. Huu huku ni muziki wangu binafsi. Yaani hiki ni chakula changu mimi peke yangu ambacho nakihangaikia, lakini kule nimeajiriwa nafanya kazi ya mtu. Kwa hiyo Twanga nimeajiriwa, ni mfanyakazi wa Twanga Pepeta, Twanga Digital. Lakini hii hapa ya Bongo Flava ni kazi yangu mimi mwenyewe, kwamba najiajiri, yani natengeneza kitu changu mwenyewe.
Ni rahisi au ngumu kiasi gani kutumikia mabwana wawili?
Ajira sasa hapa.
Namaanisha ajira mbili.
Unajua hata baba hapa kwa mfano wewe umeajiriwa dukani, Lakini sasa unakuwa na malengo yako official kwamba mimi nafanya hivi lakini kwa sababu nataka kuwa hivi. Kwa mimi kuna muda sioni ugumu kwa sababu naweza nikasema naweza kutenganisha muda wa kufanya mambo yangu na kazini, kwa sababu Twanga mara nyingi tunafanya kazi usiku.
Weekend.
Na pia kuna siku ambazo tunakuwa tupo nyumbani. Kwa hiyo inanilazimu nijiforce hata kama nimechoka. Kama nataka kufanya jambo langu binafsi, niamke, nitoke nifanye jambo langu ambapo muda wa kazini unapofika mimi nipatikane kwa wakati.
Na Twanga hawana tatizo na wewe kufanya kazi nyingine.
Twanga hawana tatizo, ndio maana uliwaona wale wengine wenzangu pia hawana tatizo. Swala wao wanaangalia unafanyaje kazi yao basi.
Sasa unapenda ipi zaidi?
Taka kumgombanisha Shami.
Chris.
Kiukweli mtu chake.
Mtu chake kweli, na muziki lazima useme ukweli bana.
Mtu chake.
Chris Kudei anasema mwambie Shami nimeipenda sana cheni yake ya shingoni.
Asante.
Wanakufuatilia kwa karibu sana.
Mwambie hajaona mikono.
Jamani.
Kwa hiyo umetengeneza na challenge naona ya basi tena.
Nyingi sana, nimetengeneza nyingi sana, nimejitahidi, namshukuru Mungu pia. Mapokezi ya watu naona mwingine akisikiliza sema kazi nzuri. Na pia saa nyingine wana capture mpaka message wananitumia. Kuna rafiki yangu anaitwa Sinabei, mwanangu sana, na capture nini message anajaribu kusambaza ananitumia, usije ukaacha, usikate tamaa, comment zako hizo. Comment za watu sio mbaya. Namshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia.
Usikate tamaa bana, manake watu wengi ambao wametoboa, wamepita njia hizi hizi ambazo wanapitia. Aisha Mwenyilo anasema imani hiyo ni huyo ni mwanamama ataweza tu kutumia mabwana wawili. Pambana Shami.
Shami.
Asante.
Kwa pambana mwanangu.
YouTube kumechangamka bwana.
Hao ni watu wetu wa karibu kabisa. Kwa hiyo Utaacha basi tena endende kidogo kabla hujatoa hicho kitu kikubwa.
Hicho kitu alo.
Na mimi nitaomba uje ukitolea hapa hapa, sio kiko tayari kama itawezekana.
Nitashukuru sana. Itawezekana. Yaani lazima nije nitoe hapa. Na siwezi kusahau hiki. Siwezi kusahau kwamba hii ngoma inaenda kutambulishwa rasmi ndio itaanza kufanywa kila kitu.
Au sio?
Kama ulivyosema, nashukuru pia, ila ni kazi nzuri sana.
Basi tena una plan ya kutoa, una mipango ya kutoa video?
Ina video tayari.
Ah, tayari video iko, sijaiona.
Yes.
Ulinitumia video?
Ipo video.
Iko YouTube. Ah, safi sana, safi sana. Basi ingia YouTube pale ukaitizame. Na hii kazi nyingine pia una rekodi na video yake kabisa.
Yes.
Kwa hiyo siku inatoka, basi.
Na video yake itakuwa tayari.
Sasa Shami, umesema wewe huna mtaji, labda kipato chako sio kikubwa sana, na tunafahamu kwamba kutengeneza video ni ghali pia. Unafanyaje?
Ndio maana nilisema nashukuru Mungu na watu wananisapoti.
Ndo kwenye ile familia.
Familia yangu mwingine yule pale unamuona pale anachukua video. Yule ni moja ya familia yangu.
Asante bwana familia.
Wanaosapoti wanaita Jumo. Jumo, kuna ofisi inaitwa Jumo Studio. Kwa mimi naenda nafanya audio, na kama kunahitajika budget ya video huwa wananiambia video hii inahitaji budget kiasi fulani. Kwa mimi napambana kwa sababu mimi nafanya kazi, lakini pia nakuwa nahifadhi pesa kidogo, nahifadhi pesa, lakini pia miziki yetu naijua kama hii ya Twanga.
Akiba.
Na baadhi unapata mtu unamuelezea na kusapoti. Nisiwe muongo kwamba kila kitu nafanya naweza, hapana. Lakini sio mabwana. Naambia nahitaji kiasi fulani na naomba support.
Sasa.
Saa nyingine unaona mambo hayaendi, unaingia mpaka madeni, unacheza michezo, unajikuta unakamilisha swala lako japo kwa ugumu, lakini linakuwa limetimia.
Sawa, katika
Natumaini michezo sio kausha damu.
Yes, kausha damu siwezi.
Katika hiyo ngoma mpya utakapokuja nafikiri na ningeomba uje na video kabisa tuicheze hapa, nampa Treza ili aicheze wakati tuweze ku
Okay. Okay, bila shaka, lakini kaka Salim najua utanisaidia. Ipo, najua ataicheza hata kama sipo.
Taicheza tutaipandisha na kwenye TV.
Okay.
Sio?
Kwenye ngoma mfululizo.
Kabisa. Kuna watu wanasema shua na anaomba uimbe kidogo, kwa hiyo tutakuomba uimbe, sijui utaimba wimbo gani, utaimba a cappella lakini.
Hiyo beat. Kwa kuna mtu alisema una beat hapo ulimwengu.
Reza utatafutia beat basi, aimbe freestyle. Kabla hatujaenda, muda unakwenda mbio kweli kweli. Imani?
Nimeshangaa kwa kweli. Shami, umejiandikisha kwenye kupiga kura daftari la mkazi?
Walikuja kunikuta.
Walikuja wakukukuta tena wakufuate, sio wewe ndo uende kwenye kituo bwana.
Sikuwepo. Siku ya kwenda sijui nilikuwa naumwa.
Sawa bwana. Zoezi la kujiandikisha limekwisha Shami, na tumai utajiandaa kujiandikisha kwenye uchaguzi mkuu. Na tangu tumeanza kukuambia wewe msikilizaji wetu, mfuatiliaji wetu na mtazamaji wetu, tangu tumeanza kukukumbusha kuhusu umuhimu wa kushiriki katika zoezi la uchaguzi wa serikali, ni muda mfupi ama mrefu kidogo umepita. Sasa tuna kila sababu ya kukupongeza wewe uliyejitokeza katika zoezi la kujiandikisha wiki chache zilizopita, na sasa uko tayari kuisubiri kwa hamu kabisa na bashasha tarehe 27 Novemba ya mwaka huu ili kupiga tiki. Sasa kama ulikuwa haufahamu, hapa Kasrini sisi leo tunakujuza kwamba kuanzia tarehe 8 Novemba wiki iliyopita ilikuwa ni siku ya uteuzi wa wagombea wa nafasi za serikali. Umesikia hapa tumezungumza na mtu kutoka TAMISEMI kuhusiana na zile rufaa. Sasa baada ya uteuzi wa wagombea tarehe 10 Novemba ilitoka nafasi ya uwasilishaji wa mapingamizi, na nafasi hii inaenda mpaka tarehe 13. Kwa hiyo siku hizi zitakuwa ni siku za kukata rufaa kwa wewe mwenye mapingamizi ambaye unaona kuna mushkeri, ambaye unaona huelewi, ambaye unadhani kwamba labda hujatendewa haki na vitu kama hivyo. Lakini tarehe 14 utakuwa ni wakati wa kuwasilisha ratiba rasmi za kampeni. Na tarehe 17 taarifa zitapelekwa kwa OCD wa maeneo husika, na itakapofika tarehe 20 mpaka tarehe 26 sasa hapo ndipo kutakuwa na zoezi la kampeni kuelekea tarehe 27 ambapo wananchi wote tutakwenda kupiga tiki kwa kuchagua viongozi wetu wa serikali za mtaa. Kwa hiyo hivi sasa wewe ambaye jina lako limetoka kwenye orodha ama Ni wakati wa kuanza kuandaa ile mipango na mikakati yako. Lakini wewe ambaye halijatoka unahisi kwamba umeondolewa na hujatendewa haki, ni wakati wa kuwasilisha rufaa yako ili labda lolote liweze kutokea. Na mpiga kura kama mimi tujiandae kupiga tiki na tusubiri sera, kwa sababu nina imani na nina hakika kwamba tunajua kiongozi ambaye tunamtaka.
Kabisa, imani ana imani. Tony anasema hapa, King Keke, keep pushing. Hao mabinti wanachokifanya kitu kizuri sana. Make sure ndoto zao zinatimia, mafanikio yao yapo mikononi mwako. Asante sana Tony,
Mwekezaji.
tutajitahidi kufanya lile ambalo tunaweza kulifanya. Sasa tuna dakika moja imesalia hapa.
Dakika moja. Ukifika nyumbani Salim unywe Smart Gin, Nitalipa mimi.
Okay. Sawa.
Nitalipa mimi kunywa Smart Gin bwana, ni kinywaji kizuri sana ambacho hakina mninginio wa ziada, sio kwamba kesho utaamka umechoka au vipi, utakuwa fresh kabisa. Na ukascan popote utakapoenda kununua, uskani uhakikishe kwamba ni yenyewe au sio yenyewe
Asante sana Smart. Nikiiona ni scan ni check. Kabisa kabisa. Asante sana. Tuage kabisa ili tuondoke na Shami
kabisa. Tunawashukuru wote ambao mmefanikisha kasri la mzigo mzito la Jumatatu ya leo, kasri lililosheheni kabisa kila idara, kuanzia msimamizi wetu wa matangazo Matias Simloli, Martha Magawa, Macrina Siovelwa, Anoth Po, Jackie JJ, Jesse Jesus, Chuga Boy mpiga picha wetu mpya kuja leo hapa kwa ajili ya kumpiga picha Shami, lakini watu wetu wa TX, Mwansasu, Bwana Brai na wengine wote jamani, tunasema asante sana.
TXM.
Lakini kwa wewe msikilizaji wetu, mfuatiliaji wetu, mtazamaji wetu, tunasema asante sana. Bila wewe sisi tusingekuwepo hapa. Asanteni wote ambao pia mmetutumia maoni kupitia YouTube kule, tunasema asante sana. Swali letu linarudi kesho, Sara Sarakiki atakuwa amerudi.
Asante sana. Haya, tupe beat Reza.
Nimekuja Crown kuomba sapoti zenu, mashabiki zangu sijiwezi bila nyinyi. Mimi naitwa Shami, naimba twanga pepete, ila ni kazi yangu Bongo Flava. Sikiza kazi yangu mwana muziki ndo nalisha familia nyumbani, bila nyinyi mimi siwezi. Ninapenda muwe marafiki, nikija kuperform munipokee, maana ninalipwa na hii ni kazi. Nawapenda, naomba mnipende, na mimi nawaahidi nitawapikia vitu vya moto. Sijataka kudanga, Sijataka kuiba, Sijataka kudanga, Naomba support yenu, Mimi mwana muziki.
Hatari.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.